Nafasi hii ambayo Mungu amenipa kuwepo tena hapa EMC. Mimi ninaona kwa Mungu ni heshima ambayo nimependelewa kuwepo hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Pia nimshukuru baba mchungaji wetu kiongozi, pia mwangalizi wetu kwa nafasi hii. Mungu akubariki sana. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Viongozi wa idara na viongozi wengineo, mashemasi, Mungu awabariki sana. Washirika kwa pamoja, Mungu akubariki. Sema amina. Majina yangu baba mchungaji ameyasema, lakini nimeoa, nina mke mmoja na tuna watoto watatu. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanisa la Minazi Minane linawasalimia. Upendo wa Minazi Minane wanawasalimia sana. Tunashukuru mwanzo mpaka sasa Mungu tunamuona. Ni kanisa ambalo uhai upo. Jamani, amina. Uhai upo. Baba mchungaji analijua, analifahamu, uhai upo. Jamani, amina. Pasingekuwa na uhai tungesema, palipo na uhai tunasema. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa wakati huu, na muda wetu ni mzuri sana, na natamani sana mimi niwe na neno la Mungu kwa dakika chache sana, alafu tukamwambia Roho Mtakatifu atujaze upya tena. Sema amina. Neno la Mungu liwe fupi sana, lakini matamanio yangu ni kuona watu tunajaa Roho. Sema amina. Kwa sababu hitaji kubwa la kanisa siku ya leo ni kujaa Roho. Na hitaji kwa nini? Kwa sababu tunapoongelea habari ya uamsho hatuwezi kumwacha Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Hatuwezi tukamtoa. Na ili maisha yako ya kiroho yawe salama kabisa katika mambo yote, maisha yako ya kiroho yawe na nafasi nzuri, uishi maisha ambayo matendo yako yanampendeza Mungu, maisha yako yatakuwa ushuhuda. Ni pale ambapo tutajaa Roho Mtakatifu. Sema amina. Na kujaa Roho si jambo ambalo watu wengine wanafikiria ni jambo gumu sana. Hapana. Kujaa Roho ni jambo jepesi, na lazima leo ujae. Sema amina. Bwana lazima akujaze. Sema amina. Lazima Roho Mtakatifu ambaye alitenda enzi za kina Petro, alitenda enzi za kina Yohana, wakaubadilisha ulimwengu. Lazima EMC Bwana akatushukie, Roho akatembee, Roho Mtakatifu akatujaze na tukapokee nguvu. Sema amina. Kama unaandika somo linasema maisha yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Maisha yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Yapo maisha na kuna kanuni ya maisha kila mahali. Maisha yanaongozwa na namna yoyote ile. Mwingine maisha yake yanaongozwa na uchumi wake, mwingine maisha yake yanaongozwa na wazazi, mwingine maisha yake yanaongozwa na mume wake, mwingine maisha yake yanaongozwa na mke wake. Lakini asubuhi ya leo na mchana wa leo tunaenda kuangalia maisha yanaongozwa na Roho. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea juu yenu akiisha kuachilia Roho Mtakatifu, na ninyi mtakuwa mashahidi. Akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, na anasema na ninyi mtakuwa mashahidi. Maana yake nini? Mtakuwa watu ambao mko tayari kuipigania imani mlionayo, watu ambao mtakuwa tayari kupigania kile mlichokibeba. Yesu anawaambia wanafunzi wake baada ya kufufuka, anajidhihirisha kwa siku 40. Wakati anataka aondoke, wanafunzi wake wanamuuliza juu ya ufalme, wakitazamia ufalme wa Mungu ni wa dunia.
Yesu anawaambia sio kazi yenu kujua. Na mstari wa 7 anasema lakini mtapokea nguvu. Nguvu inayozungumzwa maana mtapokea badiliko. Mtu aliyejaa Roho maisha yake yanabadilika. Shiko, mwanielewa? Mtu aliyejaa nguvu ya Bwana maisha yake yanabadilika. Anasema mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Lakini Wagalatia 5:16-18 Paulo anaeleza, anasema mkienenda na mkaongozwa na Roho, anawaambia haya mambo ambayo mnayaona, haya mambo ya tamaa ya mwili mnayoyaona, ambayo mnayasikia, hamtayatenda tena. Twende Wagalatia tusome pale sasa. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 na ule wa 18. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema hivi, kama umefungua pamoja nami, anasema 16, basi nasema, huyo ni Paulo, enendeni kwa Roho wala mtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa nini? 17, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na anasema na Roho inashindana na mwili. Shiko, unanielewa? 18 anasema hata kwa maana hizi zimepingana nini? Roho na mwili. Anaendelea anasema hata muwezi kufanya mnayoyataka, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya nini? Ndipo 19 anataja matendo ya mwili ndio haya, anayasema, anaeleza, anasema uasherati, anasema uadui, anasema ufisadi, anasema uchafu. Achana na hayo, anawaambia kama mtaongozwa, maisha yenu yataongozwa na Roho, kamwe zile tamaa za mwili hamwezi kuzitimiza. Na tamaa za mwili anazieleza hiyo 19 kwamba ni ufisadi, ni uchafu, ni ulafi, ni ulevi. Na katika yote ambayo yanaelezwa hapa, anasema ninyi mkiongozwa na Roho hamwezi kutimiza tamaa hizo. Maisha ya wokovu ni lazima yaongozwe na Roho Mtakatifu. Sema amina. Kama unataka Bwana akutembelee, kama tunataka Mungu ajidhihirishe, maisha yetu lazima tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sema amina. Kwa nini? Kwa sababu hitaji kubwa leo ni kujaa Roho. Ndiyo tofauti yetu kati ya watu wa dini na watu tunaosema tumeokoka. Sema amina. Tofauti yetu na Wapentekoste na watu wa dini ni kujaa Roho. Na Yesu anawaambia wakati yuko kwa dunia, anasema ni kweli nitaondoka, lakini mtaenda Yerusalemu, mtakaa pale mpaka mtakapovikwa uwezo utakaotoka juu. Kwa nini? Hamna ulazima wa kwenda kuhubiri, hamna ulazima wa kueleza mambo ya Mungu, lakini ulazima wenu kwanza muishi maisha yatakaongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Mambo yanayotokea katika maisha yanayoongozwa na Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, nasema nataka niende na muda mfupi. Mambo yanayotokea unapoongozwa na Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, badiliko la maisha linatokea. Badiliko la kimaisha, badiliko linatokea. Matendo ya Mitume sura ya 4, kiangalia mstari ule wa 7 mpaka 13 ni habari za Petro. Tutasoma nyumbani. Petro na Yohana wakati wamemponya yule kiwete aliyekuwepo kwenye ule mlango mzuri wa hekalu, Na Petro anaenda kuabudu kama ilivyo desturi, wakiwa na Yohana. Ghafla walivyofika kwenye mlango, wanakuta jamaa kiwete amelala, amekaa pale, na kiwete kazi yake ni kuomba sadaka, si ndivyo? Na Biblia inaniambia nini? Inasema wakati Petro na Yohana wanamwangalia yule mtu, wakamwambia tutazame sisi. Yule jamaa akatazama, akitazamia kupokea fedha, akitazamia kupokea dhahabu, lakini Petro anamwambia fedha wala dhahabu hatuna, lakini tukupacho ndicho tulicho nacho. Anasema kwa jina la Yesu, inyanyuke uondoke. Yule jamaa aliponyanyuka anaondoka, na mimi naniambia jamaa alikuwa na umri wapata miaka 40, zaidi ya miaka ile. Wakati huo anaondoka, akaenda nao hekaluni, wale watu wakamwona yule jamaa kiwete anasifu. Ndipo kuhani mkuu na watu wengine wazee wakawaita akina Yohana na Petro. Yohana na Petro akawa kwenye baraza, na baraza hii tunasema ni baraza la Sanhedrin, baraza ambalo lilikuwa hatari, likisema utakufa utakufa, likisema utaishi utaishi, likisema fanya hivi utafanya hivi. Baraza ambalo mtu akiingia mle sio mchezo. Leo tuna watu baraza la mme, baraza la mke, anaacha wokovu, anaacha ibada. Ameambiwa tu umeokoka, Kwa nini uokoke? Anasema kwa sababu nilikutana watu wanahubiri. Anaambiwa wengine kwa ajili ya dini zetu tunaambiwa kama umeokoka hatutakubatiza. Na mtu kwa baraza lile ananyong'enya, hawezi tena kujimudu. Lakini Petro na Yohana ukisoma anasema, tungesoma tungeona, anasema lakini wao walivyokuwa wamejaa Roho, si unanielewa? Kwa sababu alikuwa wamejaa Roho, lile baraza linawahoji maswali, wanasema ni kwa nguvu gani na ni kwa jina la nani mmemnyanyua huyu mtu akainuka? Petro akiwa amejaa Roho anasema, enyi waume sikieni, ni kwa sababu ya jina la Bwana wa majeshi ambao ninyi mlimsulubisha, mkamkataa, mkamudhihaki, mkamchinja kule, nanyi mkamuua. Anasema kwa jina hilo. Huyu jamaa amesimama. Nini? Petro aliyekuwa mwoga, Petro ambaye alikana Yesu kwa kijakazi, mfanyakazi, wakati mwingine wa ndani, Petro ambaye aliogopa wakati Yesu amekamatwa. Leo Petro aliyejaa Roho tunamwona tofauti kabisa. Anasema jamani, sikieni, ni kwa ajili ya yule ambaye ninyi mlimsulubisha. Ukweli niliwaona, nilimkana, lakini amejaa Roho. Anasema kwa jina hilo hilo huyu jamaa amefanyaje? Amesimama. Walipoendelea na kikao, wakasema sasa tunawaamuru msiseme kwa jina hilo, msiseme kwa nguvu hiyo. Petro amejaa Roho, si unanielewa? Amejaa Roho katikati ya kesi. Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, yote yanawezekana, yote yanawezekana katikati ya kesi yake. Haijalishi unaweza ukapata upinzani aina gani, lakini ukijaa Roho, wewe unaangalia kila ambacho Bwana anataka ukifanye, anataka ukitende. Petro amejaa Roho, anasema bora tuwatii ninyi au yule. Sikia nikwambie, kuna nyakati fulani tunapitia kwenye mateso, tunapitia kwenye magumu, na uwezo ukachomoka. Kweli umebananishwa, lakini sikia nikwambie, ukijaa Roho Mtakatifu, ukajaa Roho ya Mungu Kristo ambaye nasema na hiyo Roho itakuijilia kwa nguvu, na wewe mwenyewe utageuzwa. Utageuzwaje? Anasema na kuwa mtu mwingine, maisha yako yatabadilika. Waliyekuona ni kahaba, maisha yako yatakuwa na ukahaba. Waliokuona mwoga wa Injili, maisha yako yatakuwa Kwa sababu umegeuzwa. Sisi wengine ujasiri huu ni kwa ajili ya Roho. Kati ya watu waoga, mimi ni miongoni mwao. Hata shuleni mimi kwa mchokozi, lakini mwoga. Unajilalia kwa mwenzako. Hata wakati tumeokoka, mabaraza yamekuja, watu wanasema, viongozi wa dini wanaongea, lakini kwa sababu tulijaa Roho, yule Roho wa Pentekoste, ile sura ya pili anasema hata ilipotimia siku ile ya Pentekoste walikuwa pa mahali pamoja, watu walikuwa wanaomba, watu walikuwa wanabubujika. Ghafla anasema Roho akashuka, Roho Mtakatifu, sema amina, akaijaza ile nyumba waliokuwa wamekaa. Alipoijaza ile nyumba na Petro amejaa Roho, watu wakaanza kusiaki ya kwamba wamelewa watu hawa, ya kwamba watu hawa wamechanganyikiwa. Aliyekuwa mwoga Petro anatoka nje, anawaambia sikieni ninyi, ni kwa habari ya yule ambaye mlimsulubisha. Oh, maneno mengi anaeleza pale. Tunaona ujumbe wa kwanza wa Petro kwa watu, na Biblia inasema wakati injili ya Petro inaendelea, watu wenyewe wakauliza, sasa ndugu zetu tutendeje? Maona tofauti wa kujaa Roho? Leo si tunashuhudia, tunawabembeleza hata kwenye mikutano yetu tunaweka mashemasi. Utakaa pale, utakaa pale, ukiona mtu anaelekea elekea mshawishi. Sikia nikwambie, kama kanisa la kwanza na sisi kanisa la hapa AMC tukaleta ile nguvu ya Kipentekoste, ile nguvu ya Bwana, tukajaa Roho, ujumbe wetu kwa wenye dhambi watauliza wenyewe, tutendeje ndugu zetu? Nasi tutawaambia tubuni ili mpate ondoleo la dhambi. Wale watu wakachoma mioyo yao. Jumbe za kina nani? Akina Stefano. Wakati Stefano amejaa Roho akaanza kutangaza neno la Bwana. Biblia inasema shemasi huyu alipokuwa akiongea, wale watu wakachoma mioyo, wakamsagia nini? Meno. Lakini jamaa amejaa Roho ya Mungu, maisha yake si maisha ya kisasi, maisha yake si maisha ya kudhulumu. Walipokuwa wanamponda mawe, na yeye kwa sababu amejaa Roho, jambo moja anasema, ye Bwana, usiwahesabie dhambi watu hawa. Sisi leo tuna visasi na watu wengine, hatutaki kusamehe. Unasema sitamsamehe fulani, lakini nataka nikwambie ukombozi wako upo kwenye kujaa Roho, upo kwenye kujaa Roho. Leo kajae Roho kwa jina la Yesu. Leo Roho akutembelee kwa jina la Yesu. Lazima tujae na kujaa katika jina la Yesu. Sema amina. Badiliko la maisha linatokea kwa Petro aliyekuwa mwoga, aliyekuwa hawezi, leo anasema. Yawezekana hata miongoni mwetu wewe leo huwezi, mwoga, lakini ukijaa Roho, nataka nikwambie, Roho anashuka, Roho anatembea. Wako Biblia inaniambia kwenye Matendo ya Mitume, naipenda sana. Wakati huo Petro ameachiwa, wamewatishia tishia, wakaondoka, wakawapasha habari wale watu. Hiyo sura ya 4 ukisoma, wakaliambia kanisa, jamani tumepata haya, jamani tumeambiwa hivi. Lile kanisa likaomba, lile kanisa likamsifu Bwana. Mstari wa 31 anasema, na Roho akiwa katika maombi yao, Roho Mtakatifu akafanyaje? Akashuka akawajaza upya tena. Na leo Bwana akakujaza upya, sema amina. Inawezekana umejaa, lakini ndani yako bado unauoga, maisha yako hayajabadilika. Bwana akakujaza upya tena. Roho Mtakatifu akajae kwako, Roho wa Bwana akajae kwako. Pentekoste ni Roho Mtakatifu kujaa kwa kanisa lake. Jambo la pili, unapojaa Roho Mtakatifu vifungo vinaondoka. Mwambie mwenzako vifungo vinaondoka. Mwambie mwenzako vifungo Vinaondoka. Baada ya kujaa Roho, vifungo huondoka, vinaondoka, vinaachia. Kifungo cha shetani hakiwezi kukaa kwa mtu aliyejaa Roho, hakiwezi kukaa kwa mtu ambaye maisha yake yamejaa Roho, hakiwezi kukaa. Bali tunapojaa Roho, vile vifungo vinaondokaga vyenyewe. Sema amina. Vinaondokaga vyenyewe. Ulikuwa unatamani zinaondoka. Mtu akikuuliza unasema mimi hata sielewi kiliondokaje, mimi sielewi. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Na asubuhi ya leo na mchana wa leo Bwana akalijaze kanisa lake Roho Mtakatifu, ukafurike katika nguvu ya ile ya Bwana. Roho Mtakatifu akakujaze mwanamke, Roho Mtakatifu akakujaze mwanaume, tukafurike ile nguvu tunaitaka, ile nguvu ya Bwana ambayo Yesu aliahidi, ile nguvu ya Kipentekoste, hiyo ndio tunaitaka. Tunapokuwa makazini, watu waelewe ya kwamba huyu mtu tunamjua alikuwa kama sisi, lakini kwa sababu umepokea ule uwezo kutoka juu, lazima ujae. Juzi kanitembelea dada yangu mmoja, sikutembea hajaokoka, akaongea na wifi yake, nikamwambia mwambie twende kanisani, mwambie anasema nabii kwao ni shida kidogo, unajua hilo. Anamwambie wewe, mwambie tu aguse tu ile madhabahu ya pale Minazi Minane. Akamshawishi akasema sawa, tutaenda. Akaingia akiwa anaangalia huyu kaka yangu tunayesema habari za kuchanganyikiwa kwake, je, ana nini cha kuniambia? Nisikie nikwambie, kwa sababu ibada imejaa Roho. Wakati tunaomba yale mavifungo ya kwake, sijaweka mkono, akadondoka mwenyewe, akaanza kupiga kelele mwenyewe. Tulipomaliza ibada, nikamuuliza dada yangu alikuwaje? Anasema hata mimi sielewi, lakini ninajua Mungu naye, lakini najua kweli umeokoka. Mimi nilifikiria ya kwamba kuna watu wanaongeaga tu, ya kwamba kuna watu wanaandaliwa, lakini kwa mimi wewe ni kaka yangu, ninakujua habari zako, ninajua maisha yako. Nikamwambia hiyo ni nguvu ya Bwana ambaye mimi aliniokoa, na wewe lazima kuokoe. Ujae Roho, ukijaa Roho, haya niliyoyafanya unayaona, Bwana atakutetea wewe, Bwana atakuwezesha wewe, na wewe utakuwa mtu mkubwa, na wewe utahubiri watu watapona, na wewe utahubiri watu watafunguliwa. Akaniambia kaka yangu, natamani hiyo nguvu niipokee. Nikamwambia hiyo nguvu ipo na yenyewe ipo wakati wote, ukitaka kujaa unajaa. Tuko kwa nyumba ya kwetu tunaongea naye, nikamwombea, Roho Mtakatifu akashuka kwake, akasema kakangu, mimi narudi kwetu, nimesikia habari mtoto wangu amekuwa kichaa. Nikamwambia sikia nikwambie, ile nguvu ulionayo ndani ya wiki moja, huyo mtoto wako mwekee mikono, kwa sababu umejaa Roho na wewe utapata afya. Akaenda mpaka pale Kahama. Jana ananipigia simu anasema, kaka, nimemwombea mwanangu na yeye amepona. Roho ni wa wote, Roho ni wa wote, Roho ni wa wote. Pokea Roho wewe, Roho ni wa wote, Roho ni wa wote, wote wa Yunani, wote wa Yahudi, wote wa Samaria, Roho ameahidiwa kwa wote. Sema amina. Vifungo vinaondoka, yaliyokuwa kwako yanaondoka, yaliyokuwa kwako yanaondoka. Kwa nini? Kwa sababu umejaa Roho. Na leo kajae Roho. Mwambie mwenzako jaa Roho. Mwambie mwenzako leo kajae Roho. Acha kuigiza, mwambie leo kajae Roho, kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa wote, si kwa Waebrania tu, si kwa watumishi tu. Yeye ameachiliwa kwa ajili ya wote. Angalia yule aliyeokoka wiki moja akaenda na imani ya nguvu ya Roho Mtakatifu, maisha yake hayakuwa yale tena, anaongozwa na Roho, Roho yuko ndani yake, Roho anafanya kazi ndani yake. Ghafla anaweka mkono na yeye anapona. Watu wamempeleka kwa waganga. Nikamwambia dada yangu, sikia, ukifika waambie wamrudishe, na wewe weka mkono. Unajua ukiwa na roho unakuwa mbabe, unakuwa jasiri. Unajua kuna wakati imani inaongozwa kwa ubabe. Bwana asifiwe. Siku ya leo, yani kuna maisha ya kimungu yanatakiwa uyaishi kwa kibabe. Unaona njaa, umejaa roho unapata burudiko. Watu wanakusema umejaa roho unapata burudiko. Biblia inaniambia Waisraeli walipotoka Misri wakamwacha Farao. Ukisoma vizuri unasema Farao aliwafuatilia. Kwa nini? Kwa sababu waliondoka kwa jeuri. Wewe mfanya familia umejaa roho, unaishi maisha ya huzuni, maisha ya kunyanyaswa, maisha yasiyoeleweka. Hata kama wewe madamu umeokoka, tembea kwa jeuri ya Roho Mtakatifu, tembea kwa jeuri na watu wote wakajue ya kwamba Bwana aliyeahidi Roho Mtakatifu amekujaza wewe. Simama, simama kwa miguu yako. Karabashekeriba, karabashekeribe yaka mama, naomba viongozi wasi hii. Nataka tuogelee Roho Mtakatifu, sema amina. Roho ambaye anabadilisha, Roho ambaye anaondoa vifungo. Kama kuna mapepo anayaondoa. Uwezo ukaishi na Roho Mtakatifu na ndani yako yakawepo mapepo. Sheria ni kutubu tu dhambi yako na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wewe kupokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu sasa. Yakamashi. Yakamashi, naomba viongozi wa sifa. Yakamashi. Fumba macho yako, Roho anataka tembee. Na kujaa Roho ni rahisi sana. Si mpaka uwekewe mikono. Inawezekana umejaa, lakini kanisa tunaliona walipopokea Roho Mtakatifu, wakati wanaomba sura ya 4, wakajaa Roho tena, wakajaa Roho tena. Roho Mtakatifu akaongea nao, wakajaa Roho, wakajaa Roho, wakajaa Roho, wakajaa Roho, wakajaa Roho. Roho akawajaza, Roho akawajaza, wakajaa Roho, wakajaa. Heramasheke riakakarabababa shekeribe, wakajaa Roho waliokuwepo mahali pale, wamekaa wanaabudu, wakajaa Roho, wakajaa Roho, wakajaa Roho. Mimi nasema jaa Roho. Roho wa Bwana anaondoa vifungo. Roho wa Bwana anabadilisha maisha. Maisha yako yanabadilika, unakuwa mtu mwingine wa tofauti. Wakajaa, wakajaa, wakajaa karama, wakajaa yekekesa, wakajaa Roho waliokuwepo mahali pale, wakajaa, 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 ile nyumba ikajazwa. Likarabababababa, wakajaa Roho ribobosaka. Waliokuwemo kwenye ile nyumba wamekaa, hawaelewi, wanasubiria ahadi. Wakati wanasubiria, wakati wamesubiria, mioyo yao wameifungua, mioyo yao iko tayari. Siku ya kwanza, ya pili, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, mioyo yao imefunguliwa. Wameifungua mioyo. Hilo kanisa wamefungua mioyo watu 120. Siku ya 10, kwa sababu wamefungua mioyo yao, wakajaa, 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 jaa Roho wa Bwana, wakajaa, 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 yakakarababa, wakajaa. Pia inaniambia walikuwa wanaongea kwa lugha zao, ghafla lugha ya Roho wakaletewa. Paulo anatuambia kwenye Waefeso, msilewe tena kwa mvinyo, bali mjae Mjae, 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 jarekekeri baba baba.
Roho, shuka tena. Roho,
Wakajaa, wakajaa, walipokuwa wanangojea wakajaa. Na inawezekana unaongojea dakika moja ili ujae. Mimi nakwambia utajaa, utajaa. Wakajaa, wakajaa, wakajaa ile nguvu ya Bwana, wakawashukia na wao herakakake ikerabosaka yakorobosia karama mamame ikosakaria baba yorobobobosikiri baba wakajaa, wakajaa, wakajaa yakapoposiata.
Roho, shuka tena. Roho, shuka
Wewe uliyejaa, endelea kujaa, endelea kujaa. Wakajaa Roho, wakajaa Roho, wakawasaidia, wakaongoza, wakajaa Roho, wakajaa Roho. Maisha yao yakabadilika, maisha yao yakawa mengine, maisha yao yakageuzwa. Jaa Roho kwa jina la Yesu.
Wewe Roho, Roho, shuka tena. Roho, shuka.
Inua mikono yako, inua mikono yako. Natamani ujae leo. Yakakarabababa sekeriboramasatarababe ikakarabababosiata yakamamorikorobosia kwa jina la Yesu ujae, kwa jina la Yesu ujae, kwa jina la Yesu ujae, kwa jina la Yesu ujae. Yakaka, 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 yakorobosiata yekekesiataraboko ikabobosikaramamame ikakarabababa ikosakarabababa. Endelea kuomba rabokosia, ukiomba Roho anashuka leo. Yakakaribobobosaka yakakarabababa ikasakariadorobosia yakakarabobobosiata yakakorobosiataraba ikakakaka yakakarabobobosiata yakarabobosia kiribaba yakakarabababa ikorobobobosaka. Ninaona nguvu inataka kushuka. Yakakakakakake yakarabobosia taraba ikorobosaka yakabobosia tayaba yakakarabobosie yakakarabobosie yakakarabababa ikamama mama ikamama mama.
Nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako. Unaendelea kububujika, endelea kububujika. Natamani leo tuogelee nguvu ya Bwana. Nyosha mikono yako. Sema, ee Bwana Yesu, mchana wa leo ninapokea nguvu yako. Ninapokea Roho Mtakatifu. Ee Yesu nijaze. Ee Yesu nijaze. Roho nijaze. Roho nijaze. Roho nijaze. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea mosia kayamomoriba. Yekekeza karababa. Fungua moyo wako, una haja ya kuangalia jirani yako. Wewe na Roho Mtakatifu, wewe na Roho Mtakatifu afanyaye badiliko, afanyaye mageuzi, afanyaye mtu mpya. Roho Mtakatifu akakujae leo, akakujae leo, akakujae leo. Riakazakarababa, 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 yekekeribebebebe. Pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana. Ukajae leo, ukajae leo, ukajae leo, ukajae leo, ukajae leo, ukajae leo. Jaribo shaka. Charo, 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 charo. Maisha yetu yanabadilishwa na Roho. Maisha yetu hayabadilishwi na mbwembe, yanabadilishwa na Roho. Maisha yetu yanabadilishwa na Roho. Roho Mtakatifu ndiye ambaye yeye anabadilisha maisha. Rakakaribebebe zekera baba. Jaa kwa jina la Yesu, jaa kwa jina la Yesu, jaa kwa jina la Yesu. Riakazakarababa, riakazekerindorobosaka, riakasakaibe. Nafurahi napojaa Roho, nafurahi maana hiyo ndio Bwana alituahidia, hiyo ndio alituahidia, ile nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo ndio alituahidia, hiyo ndio alituahidia, hiyo ndio alituahidia. Hiyo nguvu ya Bwana sasa inaenda kushuka na kila aina kifungo kilichokufunga wewe, na kila aina kifungo kilichokukamata wewe, na kila aina ya pepo inayokaa kwako, Roho Mtakatifu anaiondoa, Roho Mtakatifu anaiondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya kipepo, hiyo nguvu ya kishetani, hiyo nguvu ya kipepo, yote ninaiamuru kwa jina la Yesu kuachie, kwa jina la Yesu kuachie. Hiyo nguvu ya kuzimu yote ninaiondoa, yote ninaiondoa, yote ninaiondoa. Yakakarababa, yekekeziarababa, yakakarababa. Hiyo nguvu ya Bwana, hiyo nguvu ya Bwana, yakoziata, yakamomoziata, ikorobosaka, yakakakakakeke, yekekekekeke, yekekekekeke. Yaliyokufunga yote leo tunayaondoa, yaliyokufunga yote leo tunayatoa, hayo yakaondoke, yakaondoke sasa. Yakakakakake, yekekekekeke. Ewe pepo liyekaa, ewe pepo liyekaa, kwa jina la Yesu ondoka, kwa jina la Yesu ondoka. Achia, achia leo, achia mwanamke, achia mwanaume, achia leo kwa damu ya Yesu, achia rakakakeke, yakabosia karaba, ikorobosa karaba, ikosakariandarabobo, ikakakarabobosiata, yebosaka, yakakakakaka. Iko kifungo kilichokamata moyo wako, hicho kifungo kilichokamata mwili wako, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ninakiondoa leo, ninakiondoa leo, ninakiondoa leo kwa jina la Yesu Kristo. Ramomos.
Ya kujaa, wala usiwe na haraka ya kutoka. Riekosiata. Tunataka maisha yetu yageuzwe, lazima tujae Roho. Rio satarababebe shekeribe. Simama kwa miguu yako ukiwa unaendelea kunena kwa lugha. Wakati nataka nifanye jambo tena, wakati tunaimba, simama kwa miguu yako. Riekekesa, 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 yoroboshaka. Riakakaka, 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 riandarababa, riakakaka. Yeah. Shika kichwa chako, shika kichwa chako, rama shike. Roho akashuka. Natamani leo je. Riakabos. Ha. Yes. Shika kichwa chako. Riaka. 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 Ile nguvu ya Bwana, hey, rama sheka. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu rika karabababesha. Yekekesita karaboboshike. Shika kichwa chako, Bwana anataka afanye jambo kwako. Yekekesakaria papepesiata. Yekekesakaria dorobobobosiata. Yekesikiriboboboshaka. Kamata kichwa chako ria mokobiba. Yekekesakaria bobobosiata. Riabosaka. Yekamomosiata yaba. Kwa jina la Yesu liye Roho ya Bwana ikawashukia. Biblia inaniambia kwamba upepo ukajaa ile nyumba, ghafla zikawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, ukiwakalia. Hey. Ukiwakalia. Hey. Ya. Wewe fungua roho yako, fungua moyo wako. Roho Mtakatifu anataka chai. Hey. Anasema ikiwakalia watu hao waliokuwa mle Yerusalemu kwenye ile orofa wamekaa yakakaka Yesu akagafa. Biblia inaniambia ndimi zilizogawanyika, ndimi za moto. Rika, taka tuachilie moto wa Roho Mtakatifu. Rika kabe, rika kabe, rika kabe, roko papase, rike kebobo sia takaka, riaka kabesu kobebo mosaka, rika kakabrobo sia taramo mosia ta, ile ndimi robo mosaka, ulo moto rika kakake, moto Wa Bwana ukukalie. Yakaramomomosiaka. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu yakosia kakakeke ukukalie kwa jina. Tunaachilia moto. Ka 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 kashi yekaka yepoposia yekekepia yakamosiake yekamosiaka yekakakopia yakakakeke. Ile moto ulipoakalia akina Petro walibadilika. Yekeke. Yapo maisha yanakusumbua, zipo tabia zinakusumbua, ipo dhambi inakusumbua. Hey! Moto kawake kwako ukapate badiliko. Moto kawake kwako ukapate badiliko. Moto kawake kwako ukapate badiliko. Yekasaka. Ipo dhambi na kutesa. Yarabapepe yarabapepe. Ha! Petro aliyekuwa moga, dhambi ya woga ilikuwa ndani ya Petro. Walihitaji moto, walihitaji moto, walihitaji moto, walihitaji moto. Yekakakake, huo moto uondoe. Hey, hicho kifungo cha dhambi kikutoke, kiondoke kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yakorobosiata ya hey, hey, ya haya, pokea, pokea moto, pokea moto utakaoteketeza kila kilichopandwa kwako, kila kilichopandwa kwako, kile kilichopandwa kwako, yale mapando yaliyopandwa, yale mapando. Rabababa. Wanafunzi wa Yesu wakauliza, Bwana, tulipanda ngano, magugu yametoka wapi? Magugu yametoka wapi? Akasema watu walipolala, yakaka. Ipo nguvu ya Roho Mtakatifu, upo moto wa Roho Mtakatifu, upo moto wa Roho Mtakatifu, upo moto wa Roho Mtakatifu, ukashuke kwako, ukashuke kwako, ukashuke kwako, ukashuke kwako, huo moto ukatembee kwako leo kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, sema ya Bwana Yesu, ninapokea huo moto, ninapokea huo moto, ninapokea huo moto. Ewe moto wa Roho Mtakatifu, karibu kwangu, karibu kwangu, karibu kwangu kwa jina la Yesu. Aya, pokea, pokea mwanamke, pokea mwanaume, pokea mwanaume, pokea mwanamke, pokea wewe, pokea wewe. Bwana hajapenda, hajakuumbia hiyo, anataka upokee. Pokea wewe mwanamke, pokea mwanaume, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Yakasi, yakasi, yakasi. Mwanamke upokee, mwanaume upokee. Wewe, hiyo pepo haikutakiwa kukaa. Ninaagiza moto, ninaagiza moto, ninaagiza moto. Hiyo pepo ya dhambi, hiyo pepo ya kifungo, leo naichomoa, leo naichomoa kwa jina la Yesu. Toka, pokea nguvu, pokea, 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 pokea. Hey, nataka niombe na watu ambao sasa kuna changamoto unapitia, kuna kitu unapitia, Kuna jambo unapitia. Kuna jambo unapitia. Nataka niombe na mtu huyu sasa. Kuna maisha uyatamani, uyatamani. Kuna maisha fulani uyatamani kuyaishi. Paulo anasema nisilolitaka ndiyo nalitenda. He shaka, he shaka. Nataka niombe na mtu huyu, kama upo miongoni mwetu, kwa miguu yako sogea mbele hapa. Yeye atendaye akatende kwa miguu yako. Wengine tuendelee na Roho Mtakatifu. Wengine tuendelee na Roho Mtakatifu. Paulo anasema kuna maisha sitaki kuyafanya. Kuna nguvu naitumikisha sitaki kuifanya. Lakini najikuta nisilolitaka nalifanya. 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 Lakini sio mimi. Mimi sitaki kufanya. Nataka niombe na watu hao. Roho Mtakatifu akageuze maisha yako. Nafasi bado ipo kama upo njoo. Roho Mtakatifu akujaze leo. Yapo maisha riko poposhaka. Sio kwamba unapenda. Sio kwamba unapenda. Upendi. Upendi. Lakini unajikuta umefanya. Umefanya leo hutaki kufanya. Maisha yako hayataki kuona yale. Yeye Roho ambaye anajaza akakujaza wewe. Yule aliyemgeuza Petro akakugeuza wewe. Petro shauku yake ni kuenda na Yesu. Ndio maana wakati anakamatwa anazunguka na kumkata sikio yule jamaa. Petro kupenda mkane Yesu. Kuna nguvu aliipoteza, ilikuwa ijaja kwake. Ulioko mbele, inua mikono yako juu sasa. Kama unaweza kuinua mikono yako, inua mikono yako. Ile nguvu ya Mungu itakushukia na kipawa cha moto ikashuka kwako, na wewe utakuwa mtu mwingine ambao unaweza ukanifuata maneno asema Bwana Yesu. Wewe uko mbele hapa. Kama wewe uko umejaa, endelea kujaa, ila wewe ambaye ufahamu wako unanielewa vizuri na unaweza ukanifuatisha, sema: E Bwana Yesu, mchana wa leo ninaomba kipawa cha Roho Mtakatifu ukanijaze tena, ukanijaze tena yale ninayotaka kuyafanya katika mapenzi yako Bwana, nikayafanye kuanzia leo. Nisiyoyataka kuyatenda yale ya dhambi, kwa jina la Yesu. Bwana, kwa nguvu yako ukaniwezeshe, nami ninapokea huo uwezesho wa hiyo nguvu yako ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ayaomba, niombe watumishi wa Mungu tuweke mikono juu yao. Naomba watumishi wa Mungu tuweke mikono juu yao. Riakakarabababa. Shekeriboshaka. Shekeriboboshaka.
Sakarama mama sheke. Ile nguvu ya Bwana ninaiachia kwako binti, ninaiachia kwako binti, ninaiachia kwako binti. Pokea, pokea, pokea. Riekeke sakaria baba baba. Shake. Haya. Riakaka, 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 riebosaka. Yote yaliyopandwa kwako ninayaondoa kwa jina la Yesu. Yote uliyoyapanda maisha mabadiliko ninayaachia kwako kwa jina la Yesu. Pokea. Riamama, riakakasi, riekekeriba, riakakaribe. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya uwezesho, nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea leo, pokea leo, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea binti, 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 pokea kwa damu ya Yesu na kujaza ujae. Riakakaba, riakakaba. Hayo ninayaondoa kwako, yakaondoke kwako. Leo moto Bwana ukawake kwako binti. Pokea nguvu ya Bwana, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Riakamosia, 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 rikakakakaka, rikakakakaka, riakosia taiba, riakosia taiba, riakaramosia, riakakasia taiba, riamosa. Pokea, pokea, ukajae, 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 ukajae. Riekasekeriba baba, yale nguvu ya Bwana naiachilia kwako, pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Ujae, ujae, ujae wewe, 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 kwa jina la Yesu. Ukajae, ukajae, ukajae. Ile moto wa Bwana, ile nguvu ya Bwana ninaiachilia kwako, ukajae. Bora maisha, ile nguvu ya Bwana, ule moto wa Bwana, ule moto wa Bwana ukateketeze kila vyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru nguvu ya Bwana iondoayo kifungo kikaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto rakaka ukajae, ukajae, ukajae.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Toka mwachie. Piga hiyo. Piga kwa moto. Ukajae. Aya, ja. Aya, ja. Aya, ja. Pokea moto wa Bwana kwa jina la Yesu. Kajae. Ukajae. Nayaondoa yote. Pokea. Ukajae binti. Ukajae binti. Pokea. Shekeri bebe bebe. Shekeri bebe bebe. Shekeri bebe bebe. Shekeri bebe bebe. Riakakakaka. Ukajae. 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 Naomba usimame wewe ulioko nyuma. Simama kwa kiti chako. Huko tunaendelea na huduma. Riekeke shaka. Riakakakaka. Funika macho yako. Riemashiki. Inawezekana unaumwa.
Kwa jina la Yesu.
Inawezekana unaumwa. Shika kwenye kifua chako mahali ulipo, nitaka niombe. Ambaye ni unaumwa. Afya yako. Afya yako. Riakakakasi. Riakakasi. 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 Bwana wa majeshi, ninawakabidhi wote ambao Bwana mikono yao iko kwenye kifua. Ninatamka neema ya uzima, ninatamka neema ya uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima mahali ulipo, pokea uzima. Kila aina ya mateso ninaipiga hiyo, kila aina ya madhaifu kwenye mwili wako ninaipiga hiyo roho, ninaipiga hiyo roho. Toka njia, toka njia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwe mzima. Pokea uzima, pokea uzima, ukawe mzima.
Inua mikono yako miwili juu.